Ya, hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho katika recap yetu ambazo nimekuandalia. Kama hujatazama recap zilizopita, basi unaweza kugusa pop up mwisho wa siku ukaenda kutazama zile zilizopita, ziko kama mbili hivi. Ni tamthilia moja nzuri sana na ya moto. Tunaendelea sehemu ya tatu, sio maneno mengi bana. Maziku, kumbuka kwamba ndio yuko on target kwa sababu nyota yake inang'aa sana, na siku ya leo alikuwa na rafiki yake na wakawa wanasimuliana kwa habari ya kwamba wote wameweza kuota ndoto inayofanania na haya mavazi yale yale. Sasa hili jambo likawa limewashtua sana, lakini wakaishia kujadili kwa habari ya yale maagizo ambayo walikuwa wamepewa na mganga kwamba walete kidole gumba cha mbuzi na vitu vingine kadhalika. So wakawa wanajaribu kukumbushana juu ya hilo, lakini pia Mwamba akawa anamwambia Maziku kwamba wanatakiwa kujihakikishia kwamba wanafanikiwa kuvipata vitu hivyo, na ikiwezekana kama watashindwa basi wapeleke pesa waliokuwa wameombwa ili mganga akawasevie mambo yao. Sasa Ndekwa siku ya leo alikuwa amekaa na bibi yake, na bibi yake alikuwa akimsihi kuhakikisha kwamba anajitongozesha kwa hawa vijana wageni, kwa sababu miongoni mwao kuna mmoja ambaye ana nyota kali sana ambayo inang'aa, na hiyo nyota inatakiwa kweli kweli katika kijiji cha wachawi, na atakayefanikiwa kuileta nyota ile basi kiukweli atakuwa na nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa kichawi. Kwa anawasii, anamsii. Sasa upande wa pili huku tayari bibi kizee yuko kuongea na binti yake na kumwambia kwamba wewe unashindwa kitu gani? Sasa hivi vijana wale wamekaa hapa kijijini kila siku wanakuja kuja, hamjafanikiwa mpaka leo kujitongozesha. Hakikisha unajitongozesha, yule kijana anakuelewa. Basi mama alikuwa akimwambia mwanae. Sasa ikumbuke kwamba majukumu ya wachawi bado yanaendelea katika kijiji hiki, na ukumbuke kwamba kila kinachouzwa kama chakula hapa kikiuzwa tu na mkono wa mchawi, basi kinauzwa ni kitu kingine, ila wewe unaona kitu kingine. Mfano yule wa maharage anapouza maharage yake, ukiyatazama hivi unaona Isa anauza maharage safi sana, ametiwa na nazi, lakini kumbe unakula nya ya mee ya mbuzi. Lakini huku upande wa pili pia mama yake na Ndekwa naye anauza kisamvu. Sasa sitaji kutaja ni nini ambacho anakiuza, lakini kiufupi anauza uchafu mtupu yani. Kiufupi ndio biashara ambazo zinaendelea katika kijiji hiki, na watu ndio vyakula wanavyokula, japokuwa wanapumbazwa macho na kuona kwamba wanakula msosi mzuri. Na bahati mbaya sasa zaidi ni kwamba hata ukinunua msosi sehemu nyingine unaonekana ule msosi ni mbaya kuliko misosi yao, ndio mitamu zaidi kuliko vile unavyoweza kufikiria. Sasa biashara ilikuwa inaendelea kama kawaida, biashara zikawa zinasonga mbele. Sasa mama yake na Ndekwa akawa anaendelea na biashara yake ile ile ya kuuza visamvu, visamvu ambavyo ni uchafu mtupu yani. Alafu leo akakutana na mwamba mrevi, mwamba anaitwa Mtonga, akawa amemsimamisha bibi na kuanza kumsifia kwa habari ya kisamvu anachouza na kumwambia kwamba bibi, kiwango cha kisamvu unachokiuza basi ni kiwango cha kimataifa. Sijapata kuona katika vijiji vyote nilivyoweza kutembelea hapa mtu anayeuza kisamvu bora na kilichotulia kama cha kwako. Wewe bibi, wewe ni fundi zaidi ya noma kabisa. Tena mama, naomba unifungie chabuku haraka sana. Lakini wakati huo akawa anapita mteja mwingine, basi wakaagana na kumwambia kwamba atamsubiria hapo, atakapokuwa anarudi atakuja kukinunua kisamvu hicho. Lakini mama, kiukweli unauza kisamvu kizuri sana. Ah, mimi tena jamani, yani kisamvu changu mimi hamna mtu anaweza kapika kisamvu kama hiki katika dunia hii, sidhani ni mimi peke yangu. Zoezi upande wa pili la wachawi kuhakikisha kwamba wanawaloga hawa vijana wageni kila siku ili wa fall in love kwa hawa watoto wao wa kike, basi likawa linaendelea. Usiku wa manane wanaenda wanaogeshwa madawa ya kulainika kwa watoto wao wa kike pindi watakapowatongoza. Basi baadaye zoezi likawa limetiki, wanaonekana wakiwa wanatembea tembea mitaani huku wameshikana mikono, yani huyu kijana mwenye nyota yake kali pamoja na rafiki yake. Basi unamzungumzia Maziku, kijana mwenye afro, walikuwa wanatembea tembea huku wamewashikilia watoto wa kike katika mikono yao. Sasa nyakati hizo hizo wanazotembea, kumbuka kwamba Ndekwa alikuwa ndio mpenzi sasa wa Maziku yule aliye Ndekwa alikuwa ndio mpenzi sasa wa bwana mkubwa pale Makubi. Sasa Ndekwa sasa kumbuka kwamba hata 40 hazijaisha kutoka Makubi alipofariki. Sasa huyu mlevi ambaye alianza tabia za ulevi kwa sababu ya kifo cha Makubi, leo anakutana na Ndekwa eti akiwa ameshikwa mkono na mwanaume mgeni. We, akawasha moto kwale kweli kweli yani. Ndekwa wewe ndio wa kwanza kushikana na mwanaume. Yani hata 40 haijafika unaanza kushikana na mwanaume kweli? Yani amefariki kabisa mwanaume wako, mume wako, 40 hazijaisha tayari ushaanza kushikana mikono na wanaume. Maana yake unaniaibisha mimi. Unachokifanya sio sawa. Ndekwa tafadhali bana. Mimi mpaka dakika hii naanza kuamini kabisa kwamba nyie huenda basi mnahusika kwenye kifo cha rafiki yangu Makubi. Hapo ndipo alipojikoroga huyu mlevi, kuanza kutoa siri za kichawi, kuanza kusema wao wanahusika. Haya sawa basi, Ndekwa ikabidi aondoke awapishe. Hasa mtoto wa mchawi Mashanga alipoona kwamba Ndekwa ameondoka na kumwachia huyu kijana, ikabidi yeye sasa moja kwa moja aanze sasa kumshika sasa huyu kijana akamshikashika mkono kaka, watu wakatiki. Baadaye wakaanza Safari yao tena kutembea tembea. Kumbuka hawa vijana wanawindwa kweli kweli, na kijana yote atakaye thubutu kukabidhisha moyo wake na kumpenda binti yoyote katika hawa ndo kafara yake inafuatia yani. Basi Ndekwa moja kwa moja baada ya yale maneno makali aliyoweza kupewa na bwana mkubwa, akabidi moja kwa moja kuanza kurudi nyumbani akiwa analia sana. Sasa ngoja nikuelekeze vizuri. Ndekwa anaishi na mama yake, yani Ndekwa anaishi na mama yake. Ndekwa ni mwanamke ambaye alishawahi kuolewa na mtu anaitwa Makubi, ndiye mume wa Ndekwa. Sasa kwa bahati mbaya Ndekwa bwana, kama kawaida michongo yao ilivyo, huwa wana mtindo wa kuolewa na wanaume wenye mvuto, alafu wale wanaume wanatolewa misukule. Kwa hiyo bwana Makubi na yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuja kuoa kwenye familia ya kina Ndekwa. Kwa hiyo ndio issue ambavyo iko hivi. Sasa leo anakuja analalamika kwa mama yake na kumweleza mamake kwamba kiufupi mimi siamini kilichoweza kutokea, yani wameweza kunizungumzia maneno mabaya. Bibi akakasirika kweli kweli na kusema kwamba hao waliokufanyia hivyo na kuahidi kwamba lazima watajuta. Hiyo nafasi lazima uipate wewe, lazima uolewe na yule kijana. Mchana kweupe kabisa, Ndekwa alikuwa amechafukwa kweli kweli, na moja kwa moja akafika njia panda na kuanza kuroga akisema kwamba Maziku anipende, aniwaze, anifikirie na kila anifanyie kila kitu. Hakuna mimi mchezo ambao nishawahi kushiriki nikashindwa. Nilimpenda Makubi akawa wa kwangu na nikamtoa kafara. Leo hii Maziku lazima awe wa kwangu, hakuna wa kunishinda katika mshindano huu. Wakati anaendelea na mambo yake, wenzake wawili na wenyewe wakamuwahi. Wewe unafanya kitu gani? Hauwezi ukaroga wakati wa mchana. Yaani marufuku kabisa. Na hao wanaume tumeambiwa tuwajitongozeshe, sio tuwaroge. Kwa hiyo hakuna cha mtu kuroga. Hapa tunatakiwa tupambane sisi wote kuhakikisha nani atakayewapata wanaume hawa. Sio masuala ya kwanza kurogaloga. Wakampokea sana. Sasa hapa ndo anakuja kutokea sasa yule mchawi mwenye busha yule, akaja akachanisha ugomvi na kuambia poteni haraka sana. Wakapotea moja kwa moja mpaka kwenye kikao nyakati za usiku Kilingeni. Leo anakwenda kujadili kesi ya Ndekwa, kwa nini aliingia mchana kuanza kuloga wakati aliambiwa wanatakiwa wanaume hawa kuwashawishi mpaka wawapende. Ndio kesi ambayo iko Kilingeni siku ya leo. Kilingeni leo palikuwa pachungu kweli. Ndekwa alionekana ni mwenye huzuni na wakati wote alikuwa akisubiria maamuzi gani atatolewa ndani ya kilinge. Unajua kilinge kinaweza kikageuka wakati wote ule na kuwa adui yako na usiweze kudhania yani. Kwa hiyo anasubiria majibu, lakini mganga mkuu ambaye anaitwa Mr. Ramba akaendelea kutoa maneno yake na kuendelea kusema kwamba mshindano huu haukuwa wa kutumia uchawi, na bahati mbaya zaidi kibinti hiki kimeenda kutumia wachawi wakati wa mchana, jambo ambalo ni makosa kabisa katika sheria za kazi zetu. Hivyo basi Ndekwa kuanzia leo tunamtoa katika kinyang'anyiro cha kunyang'anyia wale vijana wawili. Labda kama ataleta vijana, alete kijana mwingine tofauti kabisa na wale vijana wawili. Kwa Ndekwa kuanzia leo hastahili na hapaswi kabisa kushiriki katika mchuano huu. Maamuzi hayo yalipopita moja kwa moja mamake na Ndekwa na yeye akasimama na kusema kwamba na kuunga mkono kabisa mchawi mkuu, kwa sababu Ndekwa alichokifanya amevunja kabisa miko yetu. Hata kama ni mwanangu katika hili naona ni bora kabisa atolewe katika kinyang'anyiro hichi, hatufai kabisa yani. Kiufupi mama akawa amekandia kweli kweli. Mchawi mkuu akaamua kujipendelea, akasema kuanzia leo Maziku huyu kijana mwenye nyota atakupo ni mali ya mtoto wangu ambaye anaitwa Medusa. Wasi wakashangilia kweli kweli wachawi, lakini akasema wewe Zayome utakuwapo ni mali ya Zomwa, huyu jamaa ambaye ni rafiki wa Maziku, kijana mwenye nyota. Kwa hiyo wachawi wakahalalishiwa kabisa watu wao, na huyu atakuwapo mtu wa huyu na huyu mtu wa huyu. Kwa hiyo kuanzia leo habari za kutongoza tongoza zimeishia hapo, kazi za kichawi ziendelee. Kwa hiyo hawa wanatakiwa kupambana tu kuhakikisha kwamba kila mtu anaenda kudili na mtu wake. Baada ya hapo walete kafara kama ambavyo bwana mkubwa aliweza kutolewa kafara na yuko huko kilingeni kama msukule. Ebana, ni asubuhi na mapema baada ya kile kinyang'anyiro siku ya jana na wachumba kutangazwa rasmi. Kwa hiyo sasa hivi ni halali yao, yaani unaweza ukamchukua mtu wako ukaenda kumfanyia jambo lolote lile na hakuna atakaye kuuliza, iwe mchana iwe usiku. Basi hao baada ya kuhalalikishiwa bana, ikabidi haraka sana bana waanze kuwatumia nyakati za mchana mchana tu, wakawachukua wakawapeleka polini. Basi wanaanza kuwafinya finya, mara wabebe migongoni, wanawachezea ile michezo ya kipumbavumbavu. Si unajua tena wachawi kazi yao ni kufurahia tu namna gani mtu unapata shida, unateseka. Basi wakawaenjoy kweli kweli hawa wapenzi wao wa kichawi, wakawazungusha huko tesa kweli kweli, miamba wamekaa, yani wamechoka vibaya mno, wanakuja kushtuka ile alfajiri. Ah, mwanangu nimechoka kichizi yani. Ah, mwanangu mwenyewe nimechoka, nimeota ndoto mbaya kweli kweli. Ah. Yaani wanangu hiki kijiji hiki mimi sielewi bwana ilikuwaje kwaje kule mpaka tukatembelea. Mbona naona utafikiri kuna shida kidogo. Sasa ukitaka kujua kwamba kuna shida kidogo au kuna shida kubwa, ni rahisi tu kuipata tamthilia hii. Unaweza ukawatembelea sasa hivi, wanaitwa Fadhela TV. Unaweza ukawacheki sasa hivi, utakwenda kuishuhudia tamthilia hiyo. Mimi nimeweza kupiga hizo recap, ni episode 5. Kwa hiyo utakapoenda kule kwao utakutana na episode ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10 na kuendelea, ambayo ndio mwendelezo sasa wa tamthilia hii, kwenda kujua balaa kubwa ambalo lilienda kujili baada ya hapo. Lakini kama unatamani kuiona linki yao moja kwa moja itakayokupeleka kwenye kazi zao, basi ninaituma hapo kwenye description yangu, utaweza kuona pale kwenye comment au kwenye description utaiona hiyo link. Ukiigusa inakupeleka moja kwa moja kwenye channel yao, unaenda kushuhudia mzigo huu ukiwa hujafanyiwa recap, lakini sasa ndio ile filamu yenyewe. Hawa jamaa wanaitwa Fazila TV. Lakini kwa wewe ambaye una enjoy zaidi recap na unatamani nikufanyie recap za hizo vinavyoendelea mbele, basi utajitakiwa kujiunga ndani ya group letu lile group letu ambalo kuna recap kama zote, lakini kuna movie za Kihindi za mataifa mengine ambazo tunazituma kila siku. Kwa kule ukijiunga, basi hata recap ya hizo za season ya pili ambayo inaendelea basi utatumiwa pia huko. Lakini kama unataka kuitazama movie kama movie yenyewe imepigwa Kiswahili kabisa fresh, iko pale katika channel hiyo ya Fazila TV. Tuwasupport ndugu zetu, tuwaunge mikono kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Tamthilia inayofuatia sasa hivi ni tamthilia moja kali sana, iko moja tu inaruka ikiwa iko moja tu. Hii tamthilia bana inazungumzia maisha ya kabinti fulani hivi, kalikuwa kabinti ka kidunia, yani kabinti ka kidunia kabisa, kasela hivi sana. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, kabinti haka bana kalikujaga kuokoka kwenye kanisa moja hivi. Sasa maisha yake baada ya kuokoka huko ikawa ndio changamoto nzito, kalikuja kupata moja kati ya zahama kubwa sana katika maisha yake hayo ya kuokoka. Usipange kukosa, yani ukishaitazama tu hii hapa wala usisubirie, ndio inayofuatia mbele yake. Alafu tukitoka hiyo sasa tunaingia kwenye love story ya Kinigeria siku ya leo. Tunapiga love story ya Kinigeria, ziko mbili tu, zile za Kinigeria ziko mbili, moja part 1 na part 2 ndio mpaka finali, lakini hii inayofuatia mara baada ya hii iko moja tu. Kwa hiyo ukiangalia ndio iko full, alafu tutakuja tutamalizia na moja ya kizungu nyakati za usiku kabisa. Kwa siku ya leo tunaachilia mizigo kama yote. Mzigo wa kwanza ndio unauachia, baadaye inayofuatia hapa moja, alafu nakuja naachilia za Kinigeria mbili, alafu nakuja kuachilia moja ya kizungu. Kwa ujumla kazi tano tunaziachilia leo kwa siku moja. Kisha tumegusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele kutokukosa kile ambacho tunakuwa tumekuandalia. Tamthilia hii sisi tunaishia hapa, lakini zaidi utaipata kule ndani ya Fazila TV. Hakikisha unawasupport kwa kugusa alama ya subscribe na kufuatilia kazi zao nyingi zaidi.